Mimi naitwa Alex Mkama, ni kamishna msaidizi wa polisi, ndiye kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ndugu madereva na wanahabari, tumewaiteni hapa, tuko kwenye jukumu la utoaji wa elimu upande wa usalama barabarani. Nafikiri mnajua kwamba Jeshi la Polisi Tanzania limepewa jukumu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo katika siku za hivi karibuni jukumu hili limekuwa likifanywa kwa njia ya kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, hasa kwa wananchi ambao ni watii wa sheria za nchi. Kwa kuzingatia majukumu hayo, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro limeweka kipaumbele katika kusimamia usalama barabarani, ikizingatiwa kuwa magari mengi ya mizigo na ya abiria yaendayo mikoani na nje ya nchi yanapita kwenye barabara zetu. Kwa hiyo sisi swala la usalama barabarani ni sehemu ya vipaumbele vyetu kwenye majukumu yetu ya ulinzi wa raia na mali zao. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya matumizi mabaya ya barabara zetu kiasi cha kuhatarisha usalama wa maisha ya watumiaji wa barabara hizo. Vitendo hivyo vinahusisha matumizi mabaya ya barabara ikiwa ni pamoja na kuegesha magari kwenye barabara. Kama mnaona magari makubwa, tumewaita madereva kusudi tuwaambie, kwa sababu wana mtindo wakichoka au magari yao yakiharibika wanaegesha barabarani, yanakuwa barabarani, na hii barabara inatakiwa ipitike muda wote. Lakini sasa wakiwa wakiegesha kule, maana yake inakuwa ni ngumu kupitisha. Lakini wakati mwingine wanatelekeza magari yao yaliyoharibika kwenye barabara hizi kubwa. Sasa na hii nimesema barabara ina magari mengi yanakwenda nje na mengine ndani ya nchi. Lakini pia wanafanya matengenezo madogo na makubwa kwenye barabara. Wakati mwingine wengine wanalisha pia wanyama kando ya barabara kiasi cha kuhatarisha usalama wa watumiaji wengine wa barabara. Aidha, wapo wengine wanahujumu miundombinu ya barabara, baadhi ya alama, sababu tumekuwa pia tukitumia tochi zile kupiga speed. Lakini baadhi ya madereva sasa wanaondoa zile alama za barabarani. Lakini kuna watu wengine tofauti na madereva wanahujumu miundombinu, wanang'oa vyuma vinavyokinga barabara. Lakini wakati mwingine wanamwaga vimiminika kwenye barabara, vile vilainishi vile ni vibaya sana kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo mwisho wa siku inaharibika. Kwa hiyo kutokana na vitendo hivyo kuongezeka kwa kasi na katika barabara za mkoa wa Morogoro, Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linawataka watumiaji wote wa barabara wakiwemo madereva wa magari ya mizigo na abiria kuacha mara moja kuvunja sheria za usalama barabarani kwa kuwa vitendo hivyo ni hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara. Kwa wale ambao watakiuka, hatua kali za kisheria zitachukuliwa, na of course, na kimsingi tumeshaanza kuchukua hizo hatua, ikiwa ni pamoja na kuandikiwa faini. Kama leo mnaona tuna wakaguzi wa magari hapo wanakagua yale magari ambayo yanaonekana kuwa na ubovu, wenyewe hawajayabaini, sisi tutachukulia hatua, kwa sababu kabla ya kuendesha gari lako inatakiwa kwanza ulikague. Changamoto ipo hiyo ya shusha shusha ipo, lakini pia na sisi tumekuwa na jitihada za makusudi kabisa za kushughulika na hawa watu. Ila changamoto tulionayo wakati tunapokuwa tunakamata au madereva wanakuwa wameshaondoka, tuna changamoto ya wao kufika kutoa nini, ushahidi. Kwa hiyo tunazo kesi, tunazo scenario, tunavyo vitu pale kituoni ambapo tunakamata na kutoka kwa hao wanaojiita shusha shusha, lakini sasa tunapata changamoto ya wao kufika kutoa ushahidi. Kwa hiyo kupitia forum hii pia niwatake sasa kila wanaporipoti matukio kwetu sisi tunapoyafuatilia na kufanikisha wafike kuja kutoa ushahidi, ndio njia pekee ya kukomesha hivi vitendo. Lakini wasipokuja kutoa ushahidi, wale watu wanaenda kuachiliwa. Wakishaachiliwa basi wanaendelea kufanya ule uhalifu tena. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tushirikiane sisi na wao. Ndio maana tunatengeneza forum za kielimu kwamba tutengeneze mahusiano kati yetu, waache contact. Tunapokuwa tunakamata basi wafike kutoa ushahidi. Naamini vitendo vitaenda vitaisha.
Pengine kamanda, amuoni kama kuna sababu ya kufanya umaalumu wa swala hili, kwa sababu inaonekana sasa inawaumiza madereva, lakini wanapata hasara. Hamuoni kama iko haja ya kufanya operesheni maalum kwa ajili ya hawa watu?
Unajua kazi za kipolisi ni za kioperation. Kwa hiyo sisi operation tunaweza kusema ni chakula chetu. Na ndio maana wakati wote utakuta kuna doria ziko usiku na mchana tunazo. Kwa hiyo sio swala la kuomba kufanya operation, lakini ni swala la miongoni mwa majukumu yetu kwamba lazima tufanye operation na tunafanya. Na ndio maana nikasema kuna vitu tunavikamata, kwa sababu bila operation pia huwezi kukamata hivyo vitu. Kwa hiyo operation tunafanya na tumekuwa tukikamata hiyo mizigo kwa wingi, ila wao watimize wajibu wao pia wakuja kutoa nini? Ushahidi. Polisi kama polisi hawezi akamfunga mshtakiwa mwenyewe. Ili aweze kufungwa lazima uende pale mahakama iweze kufanya nini? Kutest. Anachokisema huyo ni cha kweli, polisi alichokifanya ni sahihi. Kwa hiyo kila mmoja ambaye anakuwa anahusika mle ashirikiane na polisi kwa kutoa ushahidi. Usipotoa ushahidi sisi itakuwa ni ngumu kumfunga. Na sisi tungekuwa na mamlaka ya kufunga moja kwa moja, yaani tunapokamata tungetamani wote wapeleke gerezani. Lakini nchi inaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu. Na miongoni mwa sheria zinatutaka sisi tukamate, tupeleleze na baadaye tupeleke kwenye vyombo vingine kusudi fanye nini? Vianze kutujaji.
Kwamba mlichokusanya kiko sahihi, hicho alichokisema kiko sahihi au hakiko sahihi, na mwisho wa siku kinatoa maamuzi ambayo ni tunasema ni ya haki.